Anawadhalilisha. Anasema jamani, yeye hawa sio maungu, hawa majiti tu, haya mamiti tu yamechongwa chongwa, hata msinunue. Basi wakawa wanashangaa, huyu mtoto ana akili gani huyu? Atalaaniwa. Kila siku Ibrahimu anaponda, mpaka akawa mtu mzima, akawa anachukia sana masanamu. Na hii ni athari ya mitume wote. Mtume alikuwa akichukia sana masanamu ya Maka. Siku miongoni mwa siku kukatokea celebrate ya nchi, kuna sikukuu fulani, basi watu wakatakiwa kwenda mfano uwanja wa Taifa, sherehe za uhuru. Ibrahimu akaambia yalla namshi, akasema ana saqim, ningeenda lakini mimi mgonjwa, naumwa. Watu wakaenda. Walivyoenda kwenye ile sherehe, Ibrahim akaingia sehemu ambao wako masanamu makubwa wadogo, asema leo mtajua kilichomtoa kanga manyoya ndugu zangu. Akashukua shoka akaanza kuvunja vunja masanamu. Alikuwa na jadhba, nyie ndo mnapoteza watu, watu na akili zao wanaabudu haya masanamu. Na hapo Ibrahim hakukurupuka, tayari alishamfanyia dawa mzee wake. Alimshamfanyia dawa mzee wake, akaambia ya abati lima taabudu ma la yasmau wala yubsiru. Na mzee mpaka akaahidi kwamba lazima nitakufukuza ndani ya nyumba yangu. Alipovunja masanamu lile kubwa lao akaliwacha, akalipa staha, akaliwekea shoka hapa, asema wakija utawaeleza wenzio wamefanya nini. Watu walivyorudi wanauliza, man faala hadha bialihatina, nani huyu alofanya dhulma kubwa kuvunja miungu yetu? Lakini tulimsikia kijana anawataja kwa ubaya, anaitwa Ibrahim. Huyo Ibrahimu hembu aletwe mbele za macho ya watu. Alipokuja pale macho makavu, anaulizwa, wewe Ibrahim, nani kafanya haya? Akamwambia isalu kabiruhum, kwa nini msimuulize huyu mkubwa wao? Mimi naona huyu mkubwa kaua wenzie, si unaona anashoka begani kakaa hivi tena amechoka inaonekana. Huyu ndio kaumiza wenzie huyu. Wanaangaliana, wewe unasemaje wewe mtoto? Huyu ndo mbaya. Tena angalia vile alivyolivunja kichwa, anawatia uchungu. Lile limeanza kuvunjwa mbavu, si hata angelichinja basi, anaanza kuvunja kiuno. Huyu mkubwa huyu mbaya sana. Wanaanza kusema hivi, wewe una akili brother? Sanamu lenyewe la udongo hili litawezaje kumvunja yule, hata halijahama lenyewe limewekewa. Ambia sasa kama haliwezi, lima taabudu ma la yasma wala yubsiru wala yughniya anka shay'a. Hasa kama halisikii halihisi, mnaabudiaje? Asema wewe ndio umevunja haya masanamu. Alikiri naam, kwa sababu hawa si waungu, muabuduni Mwenyezi Mungu. Wakasema sisi tutakuonesha, hariquhu finnar. Hapa sikilizeni vizuri hapa. Basi wallahi mji mzima ukapewa taarifa, mtoto wa Tarakh amefanya kufuru kubwa, amefanya kufuru ya laana, na hawa miungu lazima wamchome moto. Kwa hiyo watu wote wakatangaziwa, kila mmoja alete kitita cha kuni. Walilia sana wanawake, walilalamika, si kwamba kwa uchungu kwamba Ibrahimu asichomwe, hao walikuwa wanalalamika kwamba jamani, mimi nina homa, mimi nina ngiri imenikamata, mimi nina chango, mimi nimezaa juzi, siwezi kutoka nje, subirini hiyo adhabu isipite mpaka nipone, angalau na mimi nilete sadaka yangu ya kuni achomwe huyo mtu. Siwezi kukosa thawabu hizi za kumwangamiza mtu mbaya kama huyo. Yani wanasikitika. Basi zikaletwa kuni nyingi sana, ukawashwa moto mkubwa, mpaka ule moto wenyewe kuusogelea hawawezi joto lake. Wanaulizana, tunamsogezaje sasa pale? Make sisi tamaa yetu haifike katikati. Yuko bwana mmoja ismuhu Haizan. Kuna bwana anaitwa Haizan, awwal man sanaa manjaniq. Huyu ni mtu wa mwanzo duniani kutengeneza kitu kinaitwa mbaula, kwa Kiarabu kinaitwa manjaniq. Manjaniq ni kifaa ambacho ni cha mbao, kinazungushwa, ukiingiza jiwe kubwa ukizungusha chenyewe kinalitupa mbali. Sasa badala ya jiwe atupwe Ibrahim. Nabii Allah Ibrahim akaingizwa kwenye manjaniq.
Ikazungushwa manjaniki, ilimtupa Nabii Allah Ibrahim moja kwa moja, imelenga kwenye moto. Haizan, wakati anatupwa Ibrahim yupo hewani, pale pale aliposimama Mwenyezi Mungu akawa anamdidimiza katika ardhi. Hafidh Ibn Kathir ameeleza habari hizi, akawa anazama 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 katika ardhi. Katika ardhi wanazama watu watatu. Watu watatu wanazama katika ardhi. Mtu wa mwanzo Karun anazama, mtu wa pili ni huyu. Kuna mtu wa tatu alikuwa anatamaa sana, aliandamana na Sayyidina Isa, naye anazama katika ardhi na kufari wengine. Sasa huyu bwana akawa anazama. Basi kuna ndege mmoja maskini akaogopa umasulia. Alivyoona Nabii Allah Ibrahimu anatoswa, akakimbia baharini, anachukua kitone kile, anakuja eti ataka kuzima ule moto. Ndio ile inna lanansuru rusuluna, lazima sisi tutanusuru mitume yetu na walioamini maisha ya dunia mpaka akhera. Yoyote ambaye anafanya juhudi na harakati ya dini, Mwenyezi Mungu atampa ushindi. In tansurullaha yansurukum yuthabbit aqdamakum, mnusuruni Mwenyezi Mungu naye atakupeni ushindi. Ndege anaambiwa, huu moto utauweza wewe? Asema siuwezi, lakini naogopa kuulizwa siku ya Kiyama. Kipenzi cha Allah anatoswa katika moto. Wattakhadha Allahu Ibrahim khalilahu, Ibrahim ni kipenzi cha Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu, Mtume anasema ittakhadhani Allahu khalilan kama ittakhadha Ibrahim khalilahu, Mwenyezi Mungu kanifanya mimi khalili kama alivyomfanya Nabii Allah Ibrahim. Kweli kipenzi chake atamwacha katika kesi kama hii? Ukijua Nabii Allah Ibrahim ni kipenzi, hata siku Malakul Mauti anamjia ambia nataka kuikabidhi roho yako, aliambia la, usiniue, mimi ni kipenzi cha Allah, nenda kwa Mwenyezi Mungu muulize, hal raaita khalilan yumita khalilahu, Mwenyezi Mungu ushawahi kuona rafiki anamuua rafiki yake? Mimi sikashaniambia mimi kipenzi chake, mbona roho yangu inataka kutolewa? Maana mtu akifa watu watalia. Mwenyezi Mungu alivyoambiwa vile na Malakul Mauti, aambia nenda kamwambie Ibrahim, na yeye hal raaita khalilan yakrahu an yalqa khalilahu, na yeye ameona wapi rafiki anakataa mwito wa rafiki yake, mimi namuita hataki. Sasa kama kume kuitana kwenyewe kwa hivi, basi chukua roho yangu. Maneno yakawa na mizani. Mwenyezi Mungu akasema, ya nar, we moto wewe, nakupa amri. Huyo anayekuja huyo ni kiumbe mzito, kama alivyokuwa yule chewa kwa Yunus, la tuksir lahu lahman wala tuhdishu lahu azma, usimkate mfupa Yunus, wala usimpasue, usimchane ngozi yake, wala usimpasue mfupa wake. Laisa laka birizqik au laisa birizqik. Tunampeleka katika masaibu Yunus. Na we moto, kila kitu unguza, lakini huyo anayekuja ni Khalil, kipenzi. Kwa hiyo kuwa kwake bardan wa salaman ala Ibrahim. Hapa kuna maneno matatu, angalia ukijua tafsiri ya Qur'ani inafurahisha. Asema kuwa bardan wa salaman ala Ibrahim. Walama katika tafsiri asema ewe moto kuwa bardan, baridi. Mwenyezi Mungu angesimama hapa ingekuwa mukayyaf, ikawa salaj. Angekoma hapo ingekuwa ni ile air condition, alafu ingetokea na kama barafu. Angeganda Ibrahim, ingemletea madhara, angekufa. Mwenyezi Mungu akaongeza kifungu wa salaman, hiyo kama hisia kwenye magari ya hewa fresh. Angeishia hapo Mwenyezi Mungu, basi ilikuwa leo hatungetengeneza maisi, ilikuwa ukienda kuingia kwenye moto tu basi hewa fresh. Lakini akaongezea istila ala Ibrahim, kwa Ibrahim peke yake. Mimi na wewe ingiza mkono ndo utajua habari yake. Ibrahim peke yake, wewe unaungua kama nyama ya akhi. Akatoswa Ibrahim, akakaa ayaman, akakaa masiku, baadhi wasema 24 saa, wengine wasema siku 3, wengine wasema siku 40 alikaa mle ndani. Alhasiri ayaman, moto ukaunguza mpaka majivu yale na skeletoni zote na kila kitu. Ule moto ulivyopoa kuunguza, mtu mmoja Sheikh Saim katika dirisha la nyumba yake akachungulia kwenye moto kule, akakuta moto umeisha, Fayajidu rajulan yajlis ala alkursiyi murtaha rijlan ala rijl, akamkuta mtu mmoja amekaa kwenye kiti murtaha, kwa starehe, rijlan ala rijl, tena amefunga nne. Akasema ala, ina maana nani yule ambaye hakuungua? Na siku zote ule moto tumeunguza hakuungua, nani yule? Wakimkuta pale ni Ibrahim. Sema sasa so muamini huyu nani tena? Anasubiri nini mpaka asimwamini? Qur'an inasema fa amana lahu Lut, alimwamini Nabii Lutu peke yake. Maanake Nabii Lutu ni katika wafuasi wa Ibrahim kabla ya utume wake, na walikuwa mashahidi ambao walikuwa wakiona ile adhabu ikiendelea pale. Azama ala alhijra wa filan hajar, akaona dawa yake pale haina pawa, ahame. Lakini kabla hajahama yule Karun bin Kanaani akapata habari kwamba kuna bwana mmoja anadai eti kuna Mungu asiokuwa wewe, tena kaunguzwa katika umoto hajaungua. Asema ituni bihi, leteeni huyo kijana nimuone. Alipofika akamwambia man rabbuk, wewe Mungu wako hasa nani wewe? Asema inna rabbi yuhyi wa yumit, Mungu wangu mimi Ibrahim kazi yake anafisha na anahuisha. Namrudi akasema wana uhyi wa umitu, kama unamwamini kwa hicho na mimi naweza, wallahi naweza. Wana uhyi wa umitu, na mimi nafisha na nahuisha, nikuoneshe. Akamwita mtu mimman, yani yule mtu ambaye amehukumiwa bil i'dam, yani kunyongwa. Alikuwa na kesi ya kunyongwa, watu wawili walikuwa wamehukumiwa kesi ya kunyongwa. Walipokuja mbele yake, mmoja akamkata shingo na mwingine akamwambia anta hur, we nenda sikuui. Akamwambia raaita amattu rajulan wa ahyaitu al-akhar au qataltu rajulan wa ahyaitu al-akhar wa ana uhyi wa umitu, nimeua mtu kwa uwezo wangu na mwingine nimemhuisha kwa uwezo wangu, wa ana uhyi wa umitu. Ibrahimu akamwambia haya, kama hilo umeweza. Anajua hajaweza, lakini ni mtu khabith, kumtoa njiani tu. Fa inna rabbi yati shams min almashriqi ila almaghribi fati biha min almaghribi ghayyir hadha an-nidham. Basi Mola wangu mimi Ibrahimu ana kesi nyingine, analitoa jua kutoka mashariki kuelekea magharibi. Sasa wewe nitakaobadilisha hii system ulitoe magharibi liende mashariki, nitakuamini. Fabuhita alladhi kafar, asema mimi nitaweza wapi haya? Akachanganikiwa, akamwacha na ukafiri wake, akatoka pale Ibrahim. Kwa kumaliza, ilikuwa katika mji wa Babil, akaja mji wa Syria, sehemu inaitwa Harran. Hapa Harran akakuta watu yaabuduna kawakibu dunia, huku walikuwa wakiabudia masanamu, hapa akakuta wanaabudia nyota, nyota za mbinguni. Usiku akaona kundi la watu kubwa linatoka, sema ila aina, mnakwenda wapi? Asema kwani wewe huna habari? Tunaenda kuabudia nyota sasa hivi. Asema wana uritu, na mimi nataka. Si kwamba Nabii Ibrahimu ataka kuabudia nyota, ataka kuwapea darsa lan yansauha abadan ila yaumil qiyama, ili wasisahau somo. Alivyofika akaona Zuhura au Jupiter, ile nyota inang'ara sana. Akasema mbona mnaabudia vinyota vidogo vidogo? Hadha rabbi, huyu mi ndo Mungu wangu. Hii Zuhura hii ni nyota ambayo akwabul kawakib, ipo karibu na dunia sana, inawaka sana. Anasema hii Jupiter hii ndo ya kwangu mimi, Zuhura hii. La illam yahdini rabbi la akunanna min alkhasirin, na isiponiongoza mimi basi nitakuwa ni katika watu waliopotea. Falamma janna al-layl gharat an-nujum, usiku ulivyoisha kuelekea alfajiri, nyota zikapotea. Anasachi, fa aina rabbi, yuko wapi Mungu wangu? Anasema Mungu mpaka usiku kesho. Kwa hiyo kaondoka. Ana la uhibbu alghafilin, basi Mungu yule simtaki mimi, hata sijamaliza kuomba kashaondoka. Kesho kulivyokuja akaona mwezi. Alivyoona ule mwezi bazighatan, umeng'ara, asema hadha rabbi akbar, huyu ndo namtaka mimi, wale wanatukimbia tu hivi hivi, na huyu asiponiongoza mimi nitakuwa katika watu waliopotea. Kwa hivyo tokea alfajiri mwezi ukapotea.
Asema na yule simtaki. Kulipokucha asubuhi, asema wale tunakeshana tukimbia, akaona shamsi bazighatan wa bihararatiha, akaona jua limechomoza na mwanga wake. Asema sasa huyu ndio Mungu wangu mimi Ibrahim, la illam yahdini rabbi la akunanna minal khas, na huyu asiponiongoa mimi basi mimi nishapotea, huyu mimi ndo namtaka huyu. Kulipokuwa jioni, jua likazama, akasimama khatibun ala qaumi, akaambia ya qaumi inni bari'un mimma tushrikun, niko mbali na mnavyomshirikisha Mwenyezi Mungu. Hizi zote nyota, hizi zote ni shirki, hazina nafasi katika laifu yangu mimi Ibrahim. Wahaja qaumu, watu wakamhoji, nyota zitakuapiza hizi, usifanye mchezo, nyota zina nguvu. Atuhajunani fillah waqad hadani, mnanihoji kuhusiana na Mungu wangu na katika niongoa hizo nyota kama zina uwezo haya na ziniapize. Lakini kwa ikhtisari, mwisho kabisa dawa yake hapa haikupata sikio jema, ikabidi atoke pale Harani tuweke kituo, akaingia fi hududi Egypt, akaingia katika mipaka ya nchi ya Egypt. Alivyoingia Egypt akakuta hunaka malikun la ilaha illa jabbarun ghaniyun shahwaniyun, kukaa kuna mfalme mwingine, lakini mtihani wake hapiti mwanamke mzuri mbele yake, anamtaka yeye mwanamke huyu. Nabii Ibrahimu aliingia na mkewe Sara, na Sara ni katika wanawake wazuri baada ya uzuri wa mama Hawa Umm al-Bashar, anafuatiwa na mama Sara. Basi yule mfalme akapelekewa taarifa, akaambiwa lakarahala alaina rajulan wama hum raa wallahi ma raaina ajmalu minha, kuna kaka mmoja leo kaingia hapa kwetu Masri na chombo na mwanamke mzuri, hatujawahi kuona uzuri wa mwanamke kama huyo. Asema ituni biha, leteni haraka, mimi namtaka huyo. Asema maha zaujaha, ana mume wake, lakini asema fasaluhu fa in kana zawjun laha faqtuluhu, hem nendeni mkamuulize huyo dada, kama huyo bwana ni mume kweli, basi naomba mimi mumuue huyo mume afu muniletee huyo mke wake. Ibrahimu akapata taarifa. Alipokuja akaulizwa, man takun, dada huyu ni nani yako? Akamfundisha mke wake, wakikuuliza mimi ni nani, faquli innahu akhi, wadanganye waambie mimi ni kaka yako. Alizungumza uongo uliokuwa mubaha kwa dharura iliyokuwepo pale. Katika hali ya namna kama hiyo, man takunu, akaulizwa yule dada, huyu ni nani yako? Asema innahu akhi, huyu ni kaka yangu. Wa man takunu hadhi, na wewe dada wewe, na wewe kaka, huyu ni nani yako? Asema innaha ukhti, jamani dada yangu huyu. Basi wakamchukua Sara akapelekwa ila Malikun Jabbar. Alipofika kwa Malik yule, alivyomuona bihusni jamaliha, kwa uzuri na maumbile na maungo aliyokuwa nayo, la yatasawaruhu alaql, akili haikubali. Alikuwa mwanamke mzuri sana, akapata wendawazimu. Asema istarihu, kila mmoja aondoke zake, niacheni na mwanamke mzuri. Akafunga milango yote, akabakia na mama Sara. Wala sira asema fakhala bainahu wa bainaha, wakabakia wawili, yeye na mama Sara tu. Akaanza kumjongelea mama Sara ili achezee kifua chake. Mama Sara hapo akaomba dua, Allahumma in kunta ta'lamu anni amantu binabiyyika Ibrahim wa ahsantu farji illa lizawji fala tusallit alayya alkafir. Ikiwa Mwenyezi Mungu unajua mimi nimemwamini nabii wako Ibrahim na nimehifadhi heshima yangu na utupu wangu isipokuwa kwa ajili yake, ya Rabbi, nakuomba usinisalitishe na kafiri huyu akanichezea vile anavyotaka. Aliomba dua hiyo mama Sara. Yule bwana akatoa nguo zake, kama unavyojua harakati za mwanaume, anameza mate haraka haraka na sauti inampotea na anasuweti kwa tamaa kubwa na maungo mazuri ya mama yetu. Anamsogelea, ambia mrembo, mimi ndo rais wa nchi nzima, Tena mimi Mungu wao. Mama Sara anamtizama tu, anamsogelea, hakumgusa, ile kuashiria tu, laqad shullat yaduhu. Pale pale akapooza, akapata stroke, mdomo na umeenda upande. Mama Sara akawaita jamaa zake, jamani yeye, mbona sielewi huku? Yule bwana anasema, ya ummi fukini, we mama wewe, na kuomba uniombee dua, hapa kuna siri ya jambo hapa. Mama Sara akaomba, Allahumma la yaqtuluni bisababi, Mwenyezi Mungu mpe uzima usije akaniua, wanaweza akaona mimi mwanga. Fafukati, akawa mzima. Alivyokuwa mzima hakomi, akaanza kutaka kumshika tena, fashullat min jadid, akapoza zaidi. Mama Sara ambia, utakufa wewe, usicheze na mimi. Ambia basi niombee dua. Fafukat, akawa mzima. Akawaita watu wake, ambia mchukueni huyu dada. Fama jitumuni bi insan innama jitumuni bi shaitan, nyinyi hamjaniletea binadamu, mmeniletea ibilisi huyu. Asema wallahi huyu sio ibilisi, huyu sio ibilisi, ni mcha Mungu huyu, ni mja mwema huyu. Asema basi nileteni nimpe zawadi. Akampa buyu la asali, maziwa, wajari tana, akampa na mjakazi house girl ambaye ni Mama Hajra. Akamwambia mama, we nenda. Mama Sara akaondoka akaenda zake mpaka anakuja kukutana na mzee Ibrahim. Ibrahim anamuuliza kumetokea nini? Akaambia Mwenyezi Mungu ametutosha, waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbuh, mwenye kumtegemea Mwenyezi Mungu basi Mwenyezi Mungu amtosha. Inshallah hapa tutakoma, lakini pia nikushukuruni kwa kunisikiliza. Kesho tutaendelea na dhikri yake Ibrahim. Ibrahim ni mrefu sana. Inshallah tutaongoza moja kwa moja mpaka na dhikri ya Ismail, kwa sababu inaungana na baba yake Ibrahim. Nikushukuruni sana na tuseme wa ilahuna, assalamu alaikum wal afwa minkum wa minkunna.